Months. And mimi nikaona the guy is toxic, so mi nikaamua nimwache. Time yenye nilimwacha, sistake called me, akaniambia amemiscarried, I should go and check her, nimpeleke hosi. Nikamwambia siwezi make, naingia shift usiku. So nikamwambia the following day I'll come check on you. Akaniambia it's okay. So the following day I went. Time yenye nilienda nikampata ako poa, anaendelea poa. So akaniambia, and your guy hajakuwa akikuja kukula. So the guy and the sister wamekaribiana place yenye wanaishi. So akaniambia hajakuwa akikuja kukula. Nikamwambia mi hatuko in good terms, so I can't go to check on him. Thank you, Messi. I can't go to check on him. I'll just stay here. She insisted on me, twende tu tukamuone. Nikamwambia ni sawa, twende, juu kuna vitu zangu ziko wapi, ziko huko. So I went, tulienda sister yake. Kufika huko tukapata jamaa anafua nguo and he was happy to see me. Alidhani sister yake ameniongelesha turudiane. So mi sikuwa na ile ugomvi, nikamsalimia, we talked, akanipea vitu zangu. I guess hapa ndo alikuja kujua like huyu amekujia vitu zake hapo amerudi. So time yenye nili oh Jesus Christ. Time yenye tu sistake mtoto wake akalala. So alipanda mbele yetu kwake na sisi tukamfuata baadaye. So time yenye tulifika huko, we were supposed to cook together, all of us. Tukapata sister yake anakula. So nikamuuliza, juu unakula, brother yako atakula nini? Ndo akaniambia huyo brother yake akasema, now the guy akasema yeye ataenda kupika. So the guy excused himself. Then mi nikamwambia, nikamwambia dadake sawa, if yeye anaenda kupika, mi nitaenda juu niko na haraka, niende ni buy bed sheet. I was to go town Mombasa ku buy bed sheet. Akaniambia haina haja uende, kuna mama anauza bed sheet hapa around. Nikamwambia if ziko legit I'll wait, ni uenda umuite, nitabuy hapa tu, mi niende nikiwa nimeenda nyumbani. So the guy venye alijiexcuse kuenda kwake, I thought ameenda kupika. So alienda akachemsha mafuta ya kupika, akaweka kwa hotpot. So it looks like food. Akakuja nayo akiwa ameshika ile hotpot. So kukuja nayo, sister yake akamuuliza, kwani chakula imeiva dakika ngapi? Ndo huyo jamaa akamwambia, ah, ni mchele nimechemsha. Wewe enda kitchen kuja na masahani na vijiko tukule. So venye dadake aliingia kitchen, mimi nikiwa tu nimekaa hapo kwa kiti na simu nikiwa nimeshika, nilisikia tu mafuta mafuta kwa uso. Pa, kula hiyo na utaipata mwanaume kama mimi. So me I screamed. Nikashindwa huyu nimemfanyia nini? Me I was just sitting here, mi hata nadhani wanaongea sister yake, sijamgombanisha, sijamfanyia anything. So the guy, mimi nikatoka nje. Saa hiyo nimevaa dera yangu imejaa mafuta, mafuta inanichoma kwa thighs, inanichoma kwa uso, uso imeanza kufura, ngozi imeanza kuanguka. Mimi hata sioni, macho haioni, kusikia hata sisikii. So mimi nikatoka nje nikaanza
Hello good people, karibuni sana guys. Mmesikia hiyo story ya Debra Wangeci, you know guys, this story is so so sad. Mwezi wa tano hii story ilikuwa highlighted by Citizen TV and venye ilikuwa highlighted, huu msichana hata hangeweza kuongea. Saizi ndio at least amegain that energy kukuja kwa social media na kuambia watu what happened. I hope mmesikia what happened guys. You know it's sad. It's sad. Yani mnapendana na mtu mwezi mmoja alafu after that yani anakufanyia madhambi, yani anakuweka kidonda yenye hutawahi sahau kwa maisha yako. 'Cause guys, sincerely speaking, huu msichana atakaa hivi mpaka lini? Hmm? Yani ile urembo yote, yani I think mmeona before and after. Hmm?
Ile urembo yote ilikuwa na huo msichana, yani imeharibiwa juu ya mapenzi mwezi mmoja tu peke yake. And guys, mmesikia venye huu msichana, this guy was toxic. Kwa hivyo alikuwa anamfanyia mambo, si ati alikuwa sawa, alikuwa toxic, na ndio huu msichana akaamua atoke. Na ndio nawaambianga, ukitoka mahali acha kushinda ukirudirudi, eh? Kama mmeachana na mtu, mwachie hizo, hata kama ni nguo ziache, kama hutaweza kubeba achana nazo tafadhali. Chenye uliacha, kama if you have decided to move on, acha kushinda ukirudi. Na if you know someone is toxic na unataka, if you want to leave, leave to hiyo time, hiyo time yenye unafikiria, just leave that time, cause ukikaakaa, let me tell you my friend, utakaakaa na utakuja kulia, you will come to regret. Saa hizi huu msichana najua anasema I wish I knew. Cause saa hizi she have been in pain kutoka mwezi wa 5 until now, na bado hajapona. Ukimwangalia uso yake mpaka, yani unaona mpaka anajikuna, that means yani kuna ile anapona, but kuna ile yani ana feel yani ngozi yake haiko sawa. Mwangalie shingo, yani iko hivi. Juu ya nini? Kitu kidogo, nguo tu, zenye tu alikuwa ameacha huko. Guys, if unataka, if you want to move, move mara hiyo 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 na usirudi nyuma. Once. Guys, na nawaambianga, let me tell you, if you know your ex is toxic ama ni mtu mwenye ako na wivu, the best thing, unaona ukimuondekea, acha kukaa that area mahali yuko, eh? Mahali atakuwa anakuona kila siku. Heri hata utoke urudi, hata kama ni ushago, ukae mwaka mmoja alafu urudi tena sasa utafute mahali kwingine. But huwezi kuwa ati unakaa Kayole na ex wako ni mtu mwenye ako jealous na anakaa tu Kayole kila siku anakuona ati mnapitana na yeye hivi. Hata kama anakaa Kayole, enda side yenye hatawahi kuona. 'Cause let me tell you, mapenzi iko na wivu. Na mtu mwenye ako toxic hatawahi acha kukua toxic. Mtu mwenye ako na wivu hatawahi acha wivu. Nakwambia unanunuanga mtu wa wivu, nakwambia unanunuanga hadi nini, handkerchief, bado atasikia wivu. Huyo ni mtu wa wivu ako hivyo. Akikuona tu na kadresi hivi amesikia wivu. Ukichange a new hairstyle anasikia wivu. Akikuona na new boyfriend anasikia wivu. Akisikia unaenda kwenu ushago anasikia wivu. Yani huo ni mtu wa wivu, yuko hivyo. So that means huyu Debra Wangeci, huyu boyfriend yake hata hakumuona na mwanaume mwingine. Ni ile tu kuachana na akamfanyia hiyo kitu. Na angekuwa amemuona na mwanamume mwingine, angekuwa amemuua ama amemfanyia kitu mbaya sana. Na guys, I'm sure and 100% huyu mwanaume hakuwa anafanya huyu msichana hivi, yani amwache. Alikuwa anataka amharibie life na amemharibia. Si ati hajamharibia. Huyu msichana anajua tu atapata mtu mwenye atakuja kumpenda, but amemharibia life yake. Mungu amsaidie tu msichana aji accept, cause saa hizi mahali yuko, labda tu Mungu amsaidie aji accept. Ila si hivyo atakuwa na uchungu sana kwa hii life. Cause kila wakati I know atakuwa tu ana feel she's not beautiful. Akijiangalia venye alikuwa na saa hizi, alafu anajua ni mtu mwenye alimfanyia hivyo, it's painful. And to make matters worse ni ati huyu jamaa bado hajashikwa, bado anarandaranda. And let me tell you guys, I wish, mi nakwambia I wish ningekuwa jaji, yani cause huu mwanaume mi ningemfunga life. Haingekuwa ati nini, hata kama sikuwa, mi ningemfunga maisha. Imagine kuharibia mtu life hivyo, kuharibia mtu maisha yake. For sure it's not good. Let me tell you, siku hizi na watu wenye wanauana sana ni it's this young generation au wanajiita Gen Z. Achana sana millennium, Gen Z. Au watu saizi ndio wanauana zaidi. You know this Gen Z, they don't care.
Mm? Wengi namba kubwa they don't care. Mm? Ni watu wenye wameleziwa like na soft life. Wengi namba kubwa yani wamekuwa wale watu wa soft life. Huyu mtu hakuna kitu anataka. Mm? Anataka akupende by force. Lazima utanipenda. Na kama si hivyo utakipata. Mm? Guys, and may God protect us, because sometimes yani tunajipatanga mahali, si kusema like I'm perfect ama kitu it can't happen to me. I know it can happen. Hata si like mapenzi because you are in love with someone. Hata huku nje kuna watu wenye pia wako na wivu, kuna watu wenye hawataki udevelop, kuna watu wenye yani wakikuona hivi, yani mtu yani from nowhere huyo mtu anasikia wivu, mm? And from nowhere huyo mtu yani anakufanya mambo, anakufanya madhambi, mm? So guys, may God protect us, cause maadui ni wengi. We have a lot of enemies all over. Mm? So the story of Debra yani imefanya nisikie uchungu sana. Imagine yani ati unaenda unakaa pale, wewe unafikiria mnaletewa kalunch, mm? Uko njaa, ati boyfriend ameenda kupika mpaka I know this girl maybe alikuwa anafikiria huyu jamaa hata ni kama amechange, but kukuja jamaa anakuja na yani na hotpot, anasema ni chakula. Huyu msichana anagoja apakuliwe, all of a sudden mafuta moto. Mm. Yani mtu anakaa chini ana plan kitu. Na by the way, hii story imefanana na ule msichana mwingine mwenye alichomangwa Nakuru. Mnakumbuka na ule jamaa mwenye alikuwa anaishi Amerika, ule anaitwa Masi. Eh, alikuwa anaitwa Masi. Huyu boyfriend yake alimchoma, alienda akachemsha maji moto. Msichana amekaa pale na mother in law. Huyu jamaa akaenda akachemsha maji moto, akakuja akamwamwagilia na akatoka akaenda US. US akafry. Mm? Until today jamaa hajaishikwa until today. Na hiyo itaenda hivyo. Hiyo itaenda, huyu jamaa ataenda akae miaka kama 10, alafu sasa arudi Kenya tena, ikuwe imesahaulika. Mm? So guys, those people who you know you are dating someone toxic, tafadhali kama ni kutoka, toka, go at once. Toka uende kabisa, usiwahi rudi pale. So guys, mi nitawaachia hapo, nawapenda sana and I'm praying for your safety. Mungu akuwe nasi, atulinde, grace yake ikuwe pamoja na sisi. So guys, nawapenda. See you in the next video. Kindly subscribe. Nawapenda sana. Bye bye.